Djigui Diarra tumeona akiokoteshwa na yeye maokoto ya kutosha kabisa kutoka wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Kwanza timu yenu mmeiona?
Nadhani jana tumecheza mchezo wetu wa tano wa ligi ya NBC. Kama alivyosema jana ilikuwa Diarra Day. Diarra Day imefanikisha kwa sababu utamu umekuja baada ya timu kushinda. Nadhani kama timu isingeshinda pale utamu ulikuwa hakuna. Mwisho wa siku Fountain Gate amechukua chuma mbili, kilichokatokea pale kumwambia Diarra tukamwokotesha. Tukamwokotesha sana. Alikuwa na mibegi viwili, amechukua ametoka pale vyote akabeba ni vizito sana sana sana. Maokoto alikuwa mazuri.
Kuna mwamba mmoja hivi katema kama milioni 5 hivi peke yake.
Mungu kile anachomjalia Mwenyezi Mungu acha kikabidhi, kwa sababu kila mmoja alitoa kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia. Yeye alikuwa na moja, alikuwa na milioni 5 zake, akasema Diarra, hii ni zawadi yangu, basi chukua, naye kaipokea. Mwisho wa siku ni mchezaji wetu ambaye alikuwa hajawahi kupata maokoto, naye jana akapata maokoto.
Majirani baada ya mechi kutamatika pale Meja Isamuhyo, na wao wakaamua muokoteshe Bajaber.
Sisi ndio tutaanzisha, yaani kwamba wao wataweza kufuata ule moto, kwa sababu sisi tunafanya vile kwa wachezaji wetu, wasifanye vile kwa sababu Yanga wanafanya. Iwe ndo tabia. Iwe ndo nini? Ndo tabia. Lakini mwisho wa siku wale limbukeni. Mchezaji ambaye kafunga tu goli moja wanaanza kumchangia hela. Wanajua mwendelezo wake utakuwaje. Kama lile goli alifunga jana ndo la kwanza na la mwisho. Pia tufanye vitu vya kurupuka, tuwe tumekaa tuka leo Lissu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa muda mrefu na mafanikio. Leo Diarra mchezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa mafanikio. Hatukurupuki mtu kafunga goli siku moja tu tumweke maokoto. Sisi Yanga tuko hivyo.
Hakuwepo jana golini Diarra, lakini Msheli ameonekana kufanya kazi ya Diarra. Amekuwa mwanafunzi mzuri sana akiwa anamsoma Diarra.
Mimi nadhani si Yanga na kikosi kipana sana. Na ndio maana sisi Yanga na kikosi kipana, ubora wake ndio uko pale. Kwa sababu najua kabisa mchezaji ambaye yupo Yanga Afrika hata kama akiwa yuko benchi, lakini siku akipewa nafasi lazima akafanye kazi ili aitumikie Yanga. Kweli jana dogo amecheza vizuri, tumepata alama 3, tunajiandaa na mchezo unaofuata.
Mtani anawafukuza nyuma nyuma.
Sisi unajua nyinyi mnashindwa kutuelewa. Mtani hajawahi kufungwa na timu ndogo. Yaani hajawahi kufungwa na timu ndogo ili sisi tuwe mabingwa. Sisi tunajua atashinda, atashinda. Lakini sisi ubingwa wetu kama Yanga Afrika tunajua wanao wao. Hatuwezi kuwa mabingwa sisi bila kuwafunga wale. Sisi wote tunalijua. Na ndio misimu yote tunakuwa mabingwa kwa sababu wale tunawafunga. Au unasikia wale washafunga Tanzania. Unasikia washafunga na Fountain Gate. Wale tunawafunga sisi. Hawa wazaa mwenyewe wale hawafungi. Kwa hiyo sisi tunajua ubingwa wetu sisi upo wapi? Upo kwao. Na hata wao hawawezi kuwa mabingwa bila kutufunga sisi. Lazima sisi watufunge ndipo wawe mabingwa. Lakini kama hawajatufunga sisi, watakaa miaka 100 hawezi kuwa mabingwa.
Vipi Matola amwachie timu moja kwa moja? Maana Mashabiki wao washasikika, wengine wanasema Matola amwachie timu.
Huo mtazamo wao. Katika mashabiki ambao hawajielewi mchini, mashabiki wa Simba. Yaani hawajielewi. Wao wanapenda milipuko. Yaani jambo la mara moja kwa walifanya sherehe. Haya wamwachie, sio wanamwamini. Wamwachie hiyo timu. Wampe timu, hapo tutakutana naye sisi Yanga Afrika tuje kutuambia kwamba je, kocha mzuri au mbaya.
Lakini anaonekana kama tayari kashamachua hadi hivi.
Sasa wewe kama mtu ambaye unajua kuangalia mpira duniani, sawa? Au mchambuzi wa mpira. Mimi najua wachambuzi wanatoka mbele kutuambia. Yule ndo mtu ambaye anaongoza majungu katika klabu ya Simba. Sababu gani? Angalia kikosi ambacho amekipanga jana. Wachezaji wale ambao wote walikuwa wapate namba kwa kocha mkuu, yeye ndo kawapanga. Sasa yule ndo mwalimu ambaye hata akiwa kwenye benchi, yani matengeze majungu ili watu wafukuzwe, yeye achukue timu. Na ili wafanikiwe, kama wanataka kufanikiwa, wamwachie timu yule. Lakini kama ataendelea mfumo wao, yule awe msaidizi, walete makocha wengine, hawatokaa abadani. Kwa sababu ukitaka kujua mwalimu ambaye anakosoa kikosi, angalia kupanga jana. Wachezaji wote ambao walikuwa wako benchi, yeye ndo kawapanga. Maana yake ala watengeza wale, chezeni chini ya kiwango. Lakini kama rotation inajulikana, wewe unaambia wachezaji wote ambao walikuwa wanapanga yule mwalimu alotoka walikuwa wabaya. Angalia alivyopangwa kile kikosi jana. Angalia wewe kama mchambuzi, angalia. Ndio utakuja kujua kwamba yule ndio kirusi cha Simba. Na kama Simba anataka kufanikiwa na makocha wao ambao wanawaleta wakubwa, yule wamtoe kwenye benchi, ataendeleza majungu kila siku na kila siku pale ndani watu kama makocha kwa sababu hiyo.
Sio wampe timu moja kwa moja ili wakimfukuza wamfukuze mazima.
Kama wanamwamini wampe timu. Kama anamwamini kweli kocha ambaye ana uwezo, wampe timu. Lakini sina imani kama yule Simba atampa timu. Hawampi yule, walikuwa wananyima timu Mgunda. Wao wanaambia Mgunda na Matola kocha bora nani? Si Juma Mgunda, lakini hajawahi kupewa Simba iongoze. Anakuwa anashikia kwa wakati mmoja, anatolewa sio wakati mmoja. Mimi nakwambia ili watake yule pale adumu, basi wampe timu. Lakini kama ataendelea kuwa msaidizi wa Simba yule, watafukuza makocha mpaka basi.
Kizungumzie kiwango kidogo cha Bajaber ndani ya dakika 10 alizocheza.
Bahati nzuri mimi nilikuwa naangalia ile mechi jana, sawa? Nilipoona mtu kadi nyekundu ya ujanja ujanja, nikaondoka pale pale kwenye ile mechi.
Kwa hiyo baada ya pale sikufuatilia tena ule mpira, niliona kabisa moja kwa moja timu kama hizi ndogo katika mazingira kama haya unaipa kadi nyekundu dakika mwanzoni.
Mchezaji wa Mbeya City.
Na Mbeya City, nikaona moja kwa moja mchezaji huyu hapa tena mechi hapa hakuna, nikaondoka zangu nikaendelea mambo mengine. Na kilichotokea ni nini? Yale yale chuma tatu ambazo timu ambayo ishapigwa kadi nyekundu, timu nyekundu yenyewe nyepesi kabisa. Nikajua moja kwa moja siwezi kuharibu macho yangu mimi hapa kuangalia mpira wa kiuni kama huu.
Watu hawazungumzii kadi nyekundu, watu wanazungumzia goli la Yanga la penalty ya Dube.
Nasema hivi, shida kubwa sisi tunapenda kulinganisha majambo. Na ndio shida sisi mpira wetu uko hapo kulisha kukosea kwa mwamuzi wa Yanga kulazimishi kwamba mwamuzi yule na Mwinchui naye akakosee. Umeelewa eh? Kukosea kwa Mwamchui, kukosea kwa mwamuzi ambaye sababisha Yanga akusababisha mwalimu wa Simba akafanyaje? Na hiyo ndio shida, na mwamuzi wa Simba akakosea.
Mwamuzi wa Simba.
Hiyo ndio shida. Tukaenda katika mfumo huo hatuwezi kutoboa kwenye mpira wetu. Yaani kwamba kosa akifanya Yanga na Simba akafanya hilo kosa. Wakifanya Simba na Yanga akafanya hilo kosa. Basi hapa tuna pass time tu, hakuna mpira hapa.
Mnasafiri sasa kuelekea Dodoma, mnaenda kukutana na Coastal Union, alafu mtani wenu Simba Sports Club atakuwa anacheza na Azam FC.
Sisi tunajua tuna mechi ngumu kwa sababu Coast ni timu ambayo tukicheza naye hata kama alikuwa na uwezo mdogo anapenda kucheza katika quality ya juu sana. Lakini hao nao wasema mtu na dada yake au mtu na shangazi yake, au sisi tunawacha kama walivyo. Wakitaka wafungane, wakitaka watoe sare, wakitaka wapeane pointi. Sisi tunajua Yanga Afrika ubingwa wetu kwenye timu hizi mbili. Tuchukue alama kwa Azamu 3, tuchukue alama kwa Simba 6. Tunakuwa mabingwa bila shida. Yaani bila tatizo. Sisi tunalijua hilo. Tunajua mpira Yesu, tunajua Tanzania ulivyo.
Kwa Azam mnataka 3 au mnataka 6 au mnataka 4?
Mimi Azamu naongea hivyo nina sababu, kwa sababu toka ile Azamu ya kupepea, yaani ile Azamu ya kupepea. Lakini sisi na Yanga Afrika tunagawana alama. Kila msimu tunagawana alama. Imezidi tupunguze tutachukua alama 4, lakini mara nyingi tunagawana alama. Ndio maana nakwambia sisi tunataka 3 kwa Azamu. Tukichukua 3 kwa Azamu, 4 kwa Simba, si mabingwa. Kwa sababu Simba tunajua tumshikie wapi. Unaelewa? Na ndio maana nakwambia sisi tuna mpira kwa mahesabu yetu. Lakini sio turegesia Yanga Afrika ili tukae tumegea ubingwa tu kwamba Simba itafungwa na Mtibwa, Simba itafungwa na Fountain Gate. Sisi tunajua hilo jambo haliwezekani. Ili tuwe mabingwa tuwafunge Azamu, tuwafunge Simba, Yanga Afrika na kwa mabingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.